Bunge, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis, mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba swala langu namba 35 kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kusimamia na kuhakikisha viwanja vinavyojengwa na vinavyokarabatiwa kwa sasa vinazingatia miundombinu ya watu wenye mahitaji maalum na kuweza kutumika na makundi yote ikiwamo watu wenye ulemavu. Uzingativu huu tunaotoa pia kwa wadau na taasisi zote zinazomiliki na kuendesha miundombinu ya michezo kuhakikisha wanaweka maeneo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuweza kushiriki wakati wa matukio ya kimichezo kama ambavyo tumeweka katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na uwanja tunaojenga jijini Arusha Samia Suluhu Stadium. Aidha, tumeendelea kutoa vifaa vya michezo kwa watu wenye mahitaji maalum hasa katika ngazi ya timu za taifa ndani ya kundi hili maalum ili kuwawezesha kutumia viwanja vilivyopo.
Mheshimiwa Mwantatu Hamis, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. Je, ukiondoa viwanja vya Benjamin Mkapa, ni viwanja vipi vingine vya michezo vyenye miundombinu inayowezesha watu wenye ulemavu kushiriki michezo ipasavyo? Lakini suala la pili, je, kuna utaratibu gani wa kuhakikisha vifaa vya michezo vinawafikia vijana wana michezo waliomo mashuleni wenye ulemavu ili waweze kufikia malengo ya kuinua vipaji vyao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ni Spika, Wizara imeendelea kusimamia na kuhakikisha viwanja vinavyojengwa na vinavyokarabatiwa kwa sasa vinazingatia miundombinu ya watu wenye mahitaji maalum na kuweza kutumika na makundi yote ikiwamo watu wenye ulemavu. Uzingativu huu tunaotoa pia kwa wadau na taasisi zote zinazomiliki na kuendesha miundombinu ya michezo kuhakikisha wanaweka maeneo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuweza kushiriki wakati wa matukio ya kimichezo kama ambavyo tumeweka katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na uwanja tunaojenga jijini Arusha Samia Suluhu Stadium. Aidha, tumeendelea kutoa vifaa vya michezo kwa watu wenye mahitaji maalum. Swali la pili, tunatumia mfuko wa maendeleo ya michezo kwa sasa kuhakikisha tunagawa vifaa kwenye maeneo mbalimbali ikiwamo maeneo ya michezo kwa watu wenye ulemavu, na jambo hili limekuwa likifanyika kwa muda sasa pamoja na kusajili vyama vya michezo vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nimtie moyo Mheshimiwa mbunge ya kwamba jambo hili tunalifahamu na tunalifanyia kazi, na kwa kadri fedha zinavyopatikana tunahakikisha vifaa hivi vinaendelea kugawiwa mashuleni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa.